Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN leo, ikiwa ni siku ambayo muungano wa mawakili nchini LSK imekashifu baadhi ya wanasiasa kwa kile wanachokitaja ni kuingilia afisi ya mwendesha mashtaka mkuu Keriako Tobiko. Taarifa hiyo na nyinginezo kwa kina ni baada ya vidokezo.
Ni nani atawaoa wasichana wa Nyeri?
Hisia kali zatolewa kuhusu wake kuwadhulumu wanaume katika kaunti ya Nyeri, huku wenyeji wakisema haki za wanaume zinafaa kutetewa.
Usilete siasa kwa mambo ya kuchunguza mambo ya ufisadi.
Chama cha LSK cha wakosoa wanasiasa wa Jubilee kwa harakati wanazoendeleza za kutaka kumtimua afisini Keriako Tobiko.
Tuko tayari, tutakufa na hawa.
Nimezalia watoto wangu hapa, nimalelea hapa. Ilifika tu 1980 wakati ya clashes. Clashes ndio ilitutoa hapa, tulichomewa nyumba.
Wakazi wa mtaa mmoja mjini Nakuru wamkabili jamaa waliyempata akijenga ua katika ardhi wanayoishi, wakidai ni mnyakuzi wa ardhi yao. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Meresha Awiti. Chama cha mawakili nchini LSK kimeitetea afisi ya kiongozi wa mashtaka kuhusu madai ya kutofanya kazi yake kwa haki na usawa. Afisa mkuu mtendaji wa chama hicho Apollo Mboya alisema kuwa chama cha LSK kinaridhishwa na utendakazi kunradhi wa afisi ya Keriako Tobiko na kuongeza kuwa afisi hiyo ni huru na inatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba.
Wabunge wa muungano wa Jubilee wamejitokeza na kukashifu utaratibu wa uchunguzi kuwahusu maafisa wa serikali waliotajwa kwenye orodha ya tume ya EACC iliyofika mbele ya kikao cha bunge na Rais Kenyatta miezi miwili iliyopita. Wabunge hao wameikosoa vikali idara ya mashtaka ya umma na mkurugenzi wake Keriako Tobiko. Aidha, wamesema yafaa Tobiko apigwe kalamu. Swala hilo hata hivyo limeonekana kuibua hisia mseto kutoka pande tofauti, huku muungano wa CORD ukimtetea vikali Tobiko.
Lakini mtu hawezi kuwa 100% correct in everything that he does or she does. Hata kama mimi amenipeleka kwa makosa, niko tayari kwenda mbele ya jaji na kusema mimi sina hatia. Kwa hivyo wale wengine na wao wakubali kupelekwa kotini.
Na hii leo chama cha wanasheria nchini LSK kimetoa taarifa na kudokeza kuwa kauli ya wanasiasa hao itaathiri idara za sheria nchini. Kwenye mazungumzo na KTN, afisa mkuu mtendaji wa LSK amesema wanasiasa wanafaa wajiepushe na mienendo ya kutatiza baadhi ya afisi za kikatiba.
Usilete siasa kwa mambo ya kuchunguza mambo ya ufisadi. Hapo ndio shida tunaanzia. Ukishaleta siasa basi tutapoteza mwelekeo, na hiyo ndio tunaona wanasiasa wanataka tupoteze.
LSK inadokeza kwamba zipo njia mwafaka za kumtimua kiongozi wa mashtaka ya umma wala sio kupitia harakati za kisiasa.
Mimi na wewe hatuna hiyo ushahidi. Hao pia hawajaingia huko kwa ofisi yake waangalie ni ile ushahidi gani ambao upo pale.
Kulingana na katiba, mkurugenzi wa mashtaka ya umma anaweza kutolewa kupitia mapendekezo ya jopo kazi linaloteuliwa kuchunguza utendakazi wake. Huku suala hili likionekana kuwa la kisiasa, suala tata la ufisadi linaendelea kuathiri uchumi wa taifa, huku Wakenya wakisubiri matokeo yaliyofuata taratibu na itifaki zote. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea huko Nyeri, baada ya visa viwili vya wanaume kukatwa uume wao katika kaunti ya Nyeri katika muda usiozidi wiki moja, maswali mazito yameanza kuulizwa kuhusu asili ya mwenendo huo wa kinyama miongoni mwa baadhi ya wenyeji. Wengi waliozungumza na KTN katika eneo hilo wanasema kizazi cha sasa cha wanaume kimepotelea kwenye pombe na kusahau majukumu yao. Mwanahabari wetu wa Nyeri, Carol Nderi, amezungumza na wenyeji na hii hapa taarifa yake.
Visa vya wenyeji wawili wa Nyeri kunyofolewa sehemu zao za siri katika muda wa wiki mbili zimezua mseto wa mijadala na hisia mbalimbali kama vile kejeli kudhihirika mitandaoni kama Twitter, Facebook na kadhalika. Tazama picha hii inayotoa tahadhari kwa wote wanaoingia Nyeri.
Ili kung'amua ukweli wa mambo, tulisaka maoni ya wenyeji wenyewe. Kasisi Githaiga Kariuki anasema huenda maadili yamepotea pamoja na vijana kujihusisha na ulevi na kusahau kuwajibika katika majukumu yao.
Lakini kwanza ijulikane wale wanafanyiwa namna hiyo ni shida gani iko, sababu ukiangalia, mimi ninaamini ya kwamba wale wote nimeona, wale wote ambaye nimesikia, aidha wanakuwa ni walevi.
Unajua kitu moja, wanaume wengi hata siku hizi, kwa mfano hasa sana huku Nyeri County, wanaume wengi wamelewa sana.
Lazima watapigwa, sababu mwingine anakwenda kunywa pombe, mwingine anakuja bila kitu nyumbani na alikuwa kazini. Sasa atafanywa nini? Si afanywa tu namna hiyo.
Maadili na tamaduni zinasema kuwa wanandoa wanastahili kuheshimiana, lakini sasa inaonekana kuwa kitumbua kimeingia mchanga. Na je, tatizo liko wapi?
We have so many youths getting into marriage without proper counseling.
Na kuwa msingi wa mtoto wa kike tangu utotoni umepaliliwa zaidi hapa Nyeri, na kuwa mtoto wa kiume kidogo amesahaulika.
Wanawake wa Nyeri wamekuwa empowered, kuna vitu nyingi mzuri wanafanya. Na hata ukiangalia kama Profesa Wangari Maathai, mambo mazuri ambayo alifanya. Na ni vizuri kujua kwamba watu wanapokuwa empowered pia kuna challenges ambazo zinakuja. Wanafika mahali wanaume hawajakuwa empowered.
Women are very empowered and they're very hardworking. But the problem is on the other side, our men are not equally up to the task. They're not matching the skills of the women.
Kina dada nao wanajitetea na kusema kuwa hamna tatizo na wanawake kutoka Nyeri, bali wanaume wanastahili kutilia uzito majukumu yao ya nyumbani.
Actually, sisi wamama from Nyeri, we are really good women. It's only that like we want our men to shape up.
Idadi ya watu wanaojitokeza na kufika katika kituo hiki kutafuta usaidizi wa ushauri nasaha imeongezeka kutoka kwa watu watatu hivi kwa mwezi hadi takriban watu 15. Kituo kipya cha kutoa ushauri nasaha kilizinduliwa katika mwaka wa 2013. Hapa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia, wanawake kwa wanaume, wanapata usaidizi. Waziri wa Afya Nyeri, Dr. Charles Githinji, anasema wanashirikiana na idara zingine kama polisi na mahakama kupata haki kwa mwathiriwa.
We have ongoing psychotherapy classes of every other time, 20 of them in a class.
Tisa la msingi ni kuwa kuna haja ya suluhisho la kudumu kupatikana. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Kwingineko, familia moja katika eneo la Mororo, kaunti ya Tana River, wanalilia haki baada ya watoto wao wawili wa pekee kubakwa na mzee mwenye umri wa miaka 47. Inadaiwa kuwa mzee huyo aliwapa wasichana hao shilingi 5 na biskuti kila mmoja kama njia ya kuwanyamazisha, akiwataka wasizungumzie kuhusu kisa hicho. Hamza Yusuf ana maelezo zaidi.
Haijakuwa siku njema kwa wasichana hawa wenye umri wa miaka 6 na miaka 4 baada ya kudaiwa kubakwa na mzee huyu mwenye umri wa miaka 47. Ni tukio lililotokea majira ya saa 6 wakati ambapo majirani wengi walikuwa kwenye pilikapilika za kila siku za kutafuta riziki. Wasichana hao ambalo tumelibana jina lao walitueleza jinsi mzee huyu alivyowalazimisha kumaliza haja yake.
Ilikuwa anapatia sisi shilingi 5, tukaenda tukanunua nayo biscuit tukakula. Tena anafanya nini tabia mbaya.
Kulingana nao, aliwahadaa na kuwarubuni akiwataka wasiseme lolote kuhusiana na kisa hiki, huku akiwaahidi atawaongezea pesa endapo watafuata kauli yake.
Akasema atatupatia tena shilingi 10, hata akamfanya tabia mbaya. Alafu akasema nikae kwa mlango nichungue kama mtu anakuja. Wakati mtu anakuja, mimi nikaanza kulia, mimi nikachukua viatu yangu na akimbia, hata huyo akachukua viatu yake akakimbia kaenda.
Chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama, Omar Jilo mshukiwa alijitetea na kupuuza madai yaliyotolewa na watoto hawa.
Ni kweli kwamba ulitekeleza kitendo hiyo? Tuambie ilikuwa vipi?
Hawa watoto walikuwa tumekaa pamoja, mmoja akakimbia akaenda zake, akaenda kusema ule mzee ametushika na nguvu.
Basi mama zao wote wakaja kunivamia kunipiga sasa.
Mlinzi aliyekuwa karibu alitupa kauli yake.
Mkubwa wangu akafuata hao wamama akauliza nini mbaya, akaambia huyo mzee amekoza. Ndio mkubwa wangu akasema msiachilie huyo, usimwachilie huyo mzee. Huyo mzee sasa mimi kumshika ndio tunapikana na yeye. Unaona? Tukapikana na yeye. Mimi nikamkamata huko kwa matenge. Sasa akaanza kunipika na mimi nami nikaanza kumpika sasa. Ndio nikamshika, watu wa gari wakanisaidia kukuja na huyo mzee.
Mama mzazi alibubujikwa na machozi asiweze hata kusema nasi, kwani wawili hawa ndio watoto wa pekee katika boma lake. Kuna madai kwamba watoto wengi katika eneo hili duni wanadhulumiwa kila uchao, na sasa wenyeji wanataka serikali na watetezi haki kuchunguza visa hivi, huku mshukiwa huyu akiendelea kuzuiliwa na walinda usalama wakitaka uchunguzi dhidi yake ukiendelea. Hamza Yusuf, KTN Leo, Mororo, katika kaunti ya Tana River.
Tukiachana na hayo, kulikuwa na hali ya mshike mshike katika mtaa wa Ronda, kaunti ya Nakuru mapema mchana wa leo pale wenyeji walipozozana na kundi la watu wanaodaiwa kuwa wanyakuzi wa ardhi. Kamchemenza alifuatilia kisa hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mvutano ulioibuka kati ya pande mbili, wenyeji hawa na jamaa huyu, kufuatia umiliki wa kipande kimoja cha ardhi hapa Ronda.
Sitoki. Kama ni maji tutapigana naye.
Hawa ni baadhi ya wakazi kwenye eneo hili, wengi wakionekana kujawa na hofu na hata hamasa. Wanasema wamempata jamaa huyu akikata ua hili kabla ya kumtimua.
Hii shamba mabrokers ndio wameanza kuingilia mashamba ya watu. Sisi tujapewa haki yetu.
Tumelelewa hapa, tumezika kukaa hapa, clashes tumesomewa hapa, tukaenda ng'ambo. Sasa wanataka kuja kuchukua shamba yetu. Tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa. Wamemaliza shamba yote, wamekuja kila mtu shamba ni yangu, shamba ni yangu.
Hii mashamba iligawanywa 1975 na 72 na ukaonyeshwa kwako ni hapa. Baada ya kukaa 2015 ndio unakuta mtu anakuja na kamap yenye imecholewa kwa land na title, ati hapa we si wa hapa, mimi ndio ninafaa kukaa hapa.
Pigana naye nini? Kitu yako gani kwa maana ya maji? Kisawacha wanaweza kuingilia mimi.
Wanadai si mara ya kwanza kukabiliana na ugomvi kuhusu umiliki wa ardhi hapa, huku taharuki ikitanda baina ya wale wanaoishi kwenye ardhi inayozozaniwa na wale wanaodaiwa kuwa wawekezaji wa binafsi.
Mimi nilitoka jela juzi, niliua nani? Kwa sababu ya shamba yangu. Yes. Nikatoa buni ya 20,000. Sitoshe nikapewa wengine ya 5,000. Nani kwa Kenya inaweza kesi moja inaweza saa boni mara mbili?
Na hili shamba ndio nilipo ninasema kwamba nilipokuwa nikisika hii mzee wangu, hakuna mtu wowote ambaye alikuja akasema nimesika mtu kwa shamba lake.
Polisi walilazimika kuingilia kati kutuliza hali. Wakazi wengi wanaishi kwa hofu sasa kufuatia vitisho vya wale wanaodaiwa kumiliki vipande hivyo. Kesi kuhusu ardhi hiyo ingali mahakamani. Kamchemenza, KTN Leo, Nakuru.
Kwingineko, Wakenya wengi ambao hutafuta ajira nchini Saudi Arabia hujipata mashakani kwa kupitia mateso na hata wengine kupoteza maisha yao. Hata hivyo, kutokana na ugumu wa maisha, wengi bado wanaelekea nchini humo. Na kwenye kisa cha hivi punde, familia moja inalalamikia kuzuiliwa kwa stakabadhi za kijana wao kutoka kwa mwajiri wake licha ya kijana huyo kujiuzulu kazini. Francis Mtalaki alifanya mahojiano na familia ya Suleiman Juma na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Suleiman Juma aliondoka humu nchini mwaka 2013 kama mchumi yoyote ambaye alikwenda nchini Saudia kujitafutia ajira na kiu ya kutaka kubadilisha maisha yake na ya familia yao. Lakini sasa kujituma huko kumezua tumbo joto na wasiwasi kwa familia hiyo ambayo inadai mwanao anapitia mateso na udhia kiasi cha kujiuzulu na kutaka kurudi nchini Kenya.
Wana complain they are being overworked, their rights are being violated, na pia time ya kupumzika hawapati.
Vile wanafuruswa huko kwa hiyo nyumba, wanakutwa usiku, wanaanza kufuruswa.
Na maisha yao iko hatarini.
Ni unyama ambao wanadai hata baada ya Suleiman kumpoteza babake na kakake, mwajiri wake hakutaka kusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini miezi 6 iliyopita.
Tulimpatiana bario, kupatiana bario ikatumwa ati atapewa ruhusa, ati atakuja. Mimi nikagojea mtoto akukuja. Sisi tukazika baba yake, tukazika ndugu yake.
Ni kutokana na uchungu huu wa kuwapoteza wapendwa wake, Suleiman aliamua hangeweza kuvumilia aliyokuwa akipitia huko Saudi Arabia na kujiuzulu kibarua alichokuwa akifanya, lakini licha ya kufanya hivyo kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, bado hajaweza kurudi nchini. Anadai kuhangaishwa na kuchezewa shere na ajenti aliyempeleka nchini humo na hata afisi ya ubalozi wa Kenya nchini Saudia.
Hizi agency zina receive pesa mingi kutoka kwa wale Waarabu. So au the moment utaingia kule, we ni slave wao. Wewe si housekeeper ama nini, you are just a slave.
Hata hivyo, Suleiman si Mkenya pekee anayevumilia mahangaiko na madhila haya. Yeye na jamaa wengine 6 akiwemo Morris Mutwiri Kirimi, Abraham Shigonyela, Bidan Maina Muraya na Njeri Ngunjiri ni baadhi tu ya wale ambao wamedai kuteswa na wamejiuzulu, lakini wameshindwa kufika humo nchini.
Tusaidike sana, Foreign Affairs itilie bidii, na yule mwenye ako kule kwa embassy ya Saudi Arabia, Philip Kariuki, atilie manani, wale ni Wakenya kama yeye.
Shemejie Suleiman ameweza kuishi nchini Saudia na anasema si mahala ambapo angependa Mkenya kujihusisha napo kutokana na kile alichoshuhudia.
Nilipotoka huku mimi nilijua naenda kufanya kazi ya hoteli, sikujua naenda kukuwa housekeeper.
Si mara ya kwanza kwa Wakenya kulalamikia kujikuta katika mtego huu, na bila shaka ni wajibu wa serikali kuwajibikia suala hii kikamilifu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia. Kwanza tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno songoa. Kusongoa ni kitendo cha kutumia mikono na kusokota kitu kama vile shingo ya kuku na kadhalika. Mfano katika sentensi: dini zote zinakataza kuliwa kwa mnyama aliyesongolewa.
Karibu tena. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei alizuru kaunti za magharibi mwa Kenya huku suala la afya likitawala katika kaunti za Vihiga na Busia wakati wa ziara hiyo. Shollei aliahidi kufanya kazi na serikali za kaunti kwa jumla ili kulisukuma gurudumu la ugatuzi humu nchini. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Kaunti ya Kakamega ni mojawapo ya kaunti zinazotizamwa kama mbabe wa maendeleo na ugatuzi tangia kuundwa rasmi mwaka 2013. Hapa kumekuwepo na maendeleo katika kipindi cha miaka miwili iliyopita na changamoto sawia. Wakazi wengi wanafurahikia kubadilika kwa muundo msingi, ishara tosha ya kaunti hii kuchukua nambari 1 katika sekta hiyo. Hii ni kulingana na Tume ya Ugavi wa Mapato wa Taifa CRA.
We do realize that not all road functions have been devolved, and we will be asking and ensuring that through our media, the conversation about the devolved funds going to the counties as was envisaged by the Constitution is undertaken by the national government.
Katika ziara yake, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Sam Shollei alimhakikishia Oparanya kuwa shirika la Standard Group litaendelea kufanya kazi kwa karibu na kaunti hiyo na kuongeza kwamba ugatuzi umeanza kuzaa matunda yanayostahili licha ya changamoto za hapa na pale.
There are many areas of our country that were not, or that were neglected when the government was centralized, but we are pleased that across the country there is real transformation that is being undertaken by county governments.
Shollei vilevile alizuru kaunti za Vihiga na Busia ambapo suala la afya kuhusiana na vifaa ambavyo vinatazamiwa kuzipa hospitali sura mpya na kutibu magonjwa sugu lilitawala, huku gavana wa Busia akisema serikali ya kitaifa inapaswa kuweka suala hili peupe.
The cost of maintaining this equipment might be bigger than even the budgets of some counties. So you'll find that even bringing this equipment, hiring the technicians, all the lubricants that are necessary for them to ingredients to lubricate this equipment, those things might not be in Kenya.
Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakitaka magavana kutia sahihi makubaliano hayo.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Bingwa wa zamani wa dunia upande wa chipukizi Veronica Nyaruai aliwapiku wanariadha wengine wa hadhi ya juu na kutwaa taji la mashindano ya riadha kwa wanajeshi katika uga wa Kasarani. Wakati huo huo, Emmanuel Kipsang aliibuka mshindi wa mbio za mita 10,000 za upande wa wanaume mbele ya Steven Arita.
Baada ya idara ya polisi kuandaa mashindano yake ya riadha juma lililopita, idara ya jeshi imefuata mkondo na kuanza mashindano yake mapema hii leo katika uwanja wa Moi Kasarani. Siku ya kwanza ya mashindano hayo iliorodhesha fainali mbili pekee, huku wanariadha wa mbio za mita 5,000 upande wa wanawake wakijibwaga uwanjani. Bingwa wa mbio za dunia za majeshi Lineth Chepkirui, bingwa mara mbili wa Afrika Gladys Cherono na Pauline Korikoang ni kati ya wanariadha waliopigiwa upato kutoa ushindi. Baada ya mizunguko kadhaa, ushindani ukawa ni kati ya Veronica Nyaruai na Gladys Cherono. Nyaruai alijikakamua zaidi na kuibuka mshindi kwa kutumia muda wa dakika 16 sekunde 28.5.
Kwangu ndio narudi kwa mbio, that this is my first race for this year. Yeah, that's why nimesikia imekuwa ngumu kwangu kidogo.
Katika mbio za mita 10,000 upande wa wanaume, zaidi ya wanariadha 20 walishiriki. Na kama ilivyotarajiwa, ushindani ukawa ni kati ya Emmanuel Kipsang na Stephen Arita ambao wamekuwa wakiandikisha matokeo ya kuridhisha kwenye msururu wa mashindano ya chama cha riadha nchini. Baada ya kubadilishana uongozi kwa muda, Kipsang aliongeza kasi na kujihakikishia ushindi mbele ya Arita aliyeridhika na nafasi ya pili.
The last AK meeting in Eldoret. So at least I was making some difference to see the feel of the tartan in Eldoret and this one.
Katika mbio za miendo mifupi, wanariadha kama vile bingwa wa Jumuiya ya Madola Mark Mutai walitoa ushindi kama ilivyotarajiwa. Alphonse Kishoyan ambaye tayari ameandikisha muda wa kufuzu kwa mashindano ya dunia pia alitoa ushindi wa mchujo wake na kufuzu kwa nusu fainali.
Kupenda World Championship at least hata nifike finali. Yeah.
Mashindano ya riadha ya wanajeshi yatakamilika hapo siku ya Ijumaa. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Mkufunzi wa kikosi cha taifa cha voliboli upande wa kinadada David Alungao ametaja kikosi kitakachoshiriki kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa Afrika. Kenya inatarajiwa kutetea taji lao na kufuzu kwa dimba la dunia mwakani, na wachezaji wako imara na tayari kung'aa kuanzia siku ya Ijumaa.
David Lung'ao, mkufunzi wa kikosi cha Kenya cha voliboli upande wa kinadada, anatarajia kikosi alichokitaja mapema leo kitastadika na kutetea taji la Afrika katika kipute cha ubingwa wa Afrika kitakachong'oa nanga siku ya Ijumaa.
And we are geared towards winning. We know it's going to be a very tough tournament, more especially that all the teams are here, top teams. And we believe that our winning here will give us a lot of motivation when we go to the World Grand Prix.
Chini ya ukufunzi wa David Lung'ao, mchezaji mwenye uzoefu Braxidi Zagala alitajwa nahodha wa kikosi, na pamoja na Jen Washu, mchezaji mwenzake katika ligi ya Ufaransa, wanatarajiwa kutamba kistadi. Masi Moema ambaye hucheza katika ligi ya Finland pia anatarajiwa kumakinika kikosini. Wachezaji katika upande wa kushoto ni pamoja na Evelyn Makuto, Monica Biama na Noel Murambi. Katika upande wa kulia ni Lydia Maio na Esther Wangechi. Ruth Chepngetich, Triza Atuka na Praxidi Zagala watatumika katikati mwa uwanja, huku Janet Wanja na Elizabeth Wanyama pia wakijumuishwa kikosini.
But now I know we are going to do our best, and I've seen players, they've improved and the morale is high. Yeah, I'm hoping for the best.
Kikosi cha Kenya kina ari ya kufuzu kwa dimba la dunia, lakini kibarua chao cha kwanza ni kutoa ubingwa wa Afrika. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Mlinda lango wa timu ya taifa Harambee Stars hakujumuishwa kwenye kikosi ambacho kitacheza na Congo wikendi hii jijini Brazzaville. Shirikisho la kandanda nchini FKF ilidai kuwa Origi anajaribu kutafuta uraia wa Norway ambako amekuwa kwa miaka 7, lakini Origi alikana madai hayo katika mtandao wa Twitter akisema kuwa FKF haikutuma maombi ya kutaka klabu yake kumpa nafasi kwa wakati ufaao.
Naam, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Naona baadhi yenu mnatoa maoni kuhusiana na ile taarifa aliyofanya Carol Nderi kuhusiana na mwenendo wa baadhi ya wanawake katika kaunti ya Nyeri kuwadhulumu wanaume ama waume wao. Na Masomo Kenya katika mtandao wa Twitter anasema hawa wanawake ni majangili, washikwe, washtakiwe, wafungwe, kumkata raia ni hatia. Lakini mwingine Kanyi Gioko anasema wakati watu wamekosana, wao hutumia mikono na miguu kuzozana, itakuwaje majeraha yaelekezwe kwengine? Alafu anasema pepo mbaya. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kutazama na kutoa maoni. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.